Jana mnyama Simba Sports Club, mnyama kabisa, aliweza kucheza na RUVU Shooting na akaweza kushinda goli 3 dhidi ya kikosi hichi cha RUVU Shooting. Lakini ukiachana na ushindi ambao waliupata wekundu wa Msimbazi, ni kitendo cha Clatous Chota Chama kuweza kumkanyaga nyota wa RUVU Shooting. Clatous Chama alifanya makosa makubwa sana, jambo ambalo halijawafurahisha hata kidogo mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Miongoni mwa watu ambao hawajafurahishwa hata kidogo na kitendo hichi ni Jemedari Saidi ambaye kwa hasira sana ameshusha waraka mzito akimsema nyota Clatous Chota Chama kwa kile kitendo ambacho amekifanya. Jemedari, mchambuzi wa soka, karibu sana, ni kukaribisha ungana nasi kwa kusubscribe. Anasema kwa nini huu ujinga Clatous Chota Chama, halafu bahati mbaya hii sio mara ya kwanza unafanya hivi, ulishawahi kufanya huku nyuma na tukakusema sana. Najua fadhala wachezaji wanazokuwa nazo kiwanjani wakati mwingine, lakini haiwezi kuwa kisingizio cha kufanya mambo ya hovyo ya kujirudia bro. This is too low bro. Tunategemea zaidi ya haya mambo ya kishamba kutoka kwako. Inawezekana huu ukawa upande wako wa pili, lakini huu upande umekaa kibwegebwege. Usifanye hivi kwenye soka la nchi hii. Wewe umeweka alama yako kubwa, usichafue kwa mambo ya kipuuzi. Ameweza kuzungumza hapo, lakini mambo yako hivyo bana. Namna gani ambavyo amefanya rafu, of course nimekuwekea picha hapo, utazitazama rafu ambayo aliweza kuifanya Clatous Chota Chama. Of course ilikuwa inastahili red card, straight red card, lakini nafikiri mwamuzi hakuona ile, lakini mambo yakawa hivyo. Tuandikie pia kama umeitazama rafu ambayo ameifanya Clatous Chota Chama, andika kile ambacho unakifikiria. Subscribe pia kwa habari nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania.